Lakini wao walipitia kwenye mazingira magumu sana. Sisi kama washirika wake na ndio ambao tulikuwa tunawategemeza. Sasa ukija kwenye sadaka ya ibada, tulikuwa tunakuja na gunzi moja la hindi. Kwa hiyo unabeba gunzi la mhindi, tunapeleka sadaka kanisani. Na ukiwa na pesa kuanzia ile senti 5, senti 10, senti 20, hizo zilikuwa ndio sadaka zetu ambazo tulikuwa tunapeleka kanisani kama sadaka. Lakini leo ukitoa senti 5 wanakufukuza, hautabaki. Lakini walikuwa wavumilivu na walivumilia na kufanya kazi ya Mungu vizuri mpaka sisi unavyotuona tuko hapa, tulitoka kwao na walivumilia kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Na pia ninamshukuru huyu mama pamoja na mume wake kwa niaba ya mchungaji aliyetangulia, wao ndio ambao walinibatiza mwaka wa 68, wakanibatiza. Bwana asifiwe. Nikapata ubatizo kutoka mikononi mwao kama mshirika wao, na tumefanya kazi nao kwa miaka yote, lakini bado namshukuru Mungu kwamba waliendelea kunitia moyo ili nikasome chuo cha Biblia, na wao ndio walionitia moyo na kuniruhusu kwamba niende kusoma chuo cha Biblia na kuingia kwenye uchungaji. Kwa huyu mama ni mama mzuri ambaye kwa kweli alikuwa mvumilivu pamoja na shida nyingi za uchungaji wa wakati ule, lakini bado hakuhitilafiana na mchungaji, bado walienda pamoja, pamoja na mazingira magumu, walifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Tukiwa kule Kitelela walifanya kazi, na baadaye mwaka wa 70 tulihamia hapo Mogwa. Kama Mogwa unaifahamu, tulihamia hapo Mogwa, wakaendelea na kazi tena hapo Mogwa na kanisa likawepo pale Mogwa. Lakini mwaka wa 72 wakati wa vijiji ndipo walipohamishia kanisa lao hapa hapa Nzuguni. Bwana asifiwe. Kumbe hata hivyo hawakukata tamaa, waliendelea na kazi ya Mungu kwa mazingira magumu mpaka tulipojenga kanisa la Makenji, hilo hapo mnaloliona. Wao ndio wachungaji waliosimamia mpaka kanisa likajengwa la Makenji ambalo tunaliona hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwenye uchungaji wao amezaliwa mchungaji mzuri anaitwa Peter Matayo Ng'ombola mpaka hapa tulipo. Laiti kama wangekata tamaa, usingemwona mchungaji wako hapa Peter, maana angepotea. Lakini walivumilia na mpaka leo mchungaji Peter ndiye ambaye amechukua nafasi hiyo na kanisa linaendelea mpaka leo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa basi, leo sio siku ya kuzaliwa kwa Aksa. Maana wengine nilisikia waliposikia kwamba Aksa Day, wengine walikuwa wanasema kwamba siku ya kuzaliwa Aksa. Sio siku ya kuzaliwa Aksa. Tunampongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya, na sisi sote tumezaliwa kwao. Kwa hiyo leo ni siku ya kumpongeza Aksa, tumwambie tu asante kwa kazi nzuri uliyofanya pamoja na mazingira magumu, umetuvusha na leo tuna kanisa zuri ambalo sasa ni kama ikulu ya section ya Nzuguni.